Ati mwanaume unaacha shilingi 100 kwa nyumba, alafu kirudi makende na peperuka kama bendera ya Kenya. Ati unaacha shilingi 100 alafu unataka mtoto wangu mwenye next president akufanane, akufanani, akufanani.
God, choose wisely. Mimi sielewi ngo. Hello, what's up, my people? It's your girl, De COOLKID, and you're welcome. So guys, it's just for fun. I just want to imitate Caro aka Nyakwar Janeko. Guys, you know her. She's a genius on TikTok. That is her username. Guys, make sure you go there. Press that plus. Just follow her for fun. But she normally speaks sense. Unajua usipokuwa very careful, whatever thing that she says, ina make sense. Aya. Sasa kuna hii yenye imenibambanga sana.
Ati unasema nini? Unasema nini? Mwanaume, unaacha bibi kwa mlango ameparara. Bibi ameparara. Alafu unamwachia shilingi 100, nataka watoto wakufanane. Umepanga watoto saba, alafu unasema mtoto akufanane. Na shilingi 100, wewe umeenda huko kukunywa pombe. Unakunywa pombe. Guys, tap tap the screen. Unakunywa pombe mwanaume. Mwanaume unakunywa pombe. Alafu unarudi nyumbani umeparara, unanuka pombe, unapanda juu ya bibi yako ameparara, ameacha matiti imeanguka, matiti inatoka huko hadi huko kwa mlango. Alafu anakuja juu yako pekle pekle pekle. Kapuku kapuku kapuku. Ati mwanaume akisaacha shilingi 100 kwa nyumba, alafu anaenda huko kwa baa, anaenda huko kwa baa makende ndio inapeperuka kama bendera ya Kenya.
Bendera ya Kenya mazee.
Alafu nasema ati watoto wakufanane. Ati huyo ni nani ananiambia nini? Ati Andrew Kibe ananikujia. Huyo ndo nani? Ati huyo ni Andrew Kibe. Huyo ni nani sasa? Ati unaitwa nani? Oh, ni wewe Otieno. Wewe ndo unasema Andrew Kibe ananikujia. Wewe toka hapa. Guys, thank you for the gift. Thank you for the gift. Guys, don't forget to tap on my life goal. Thank you for the gift. Thank you for the gift. Ati ya kwanza nasikia mgongo yangu inaniuma. Huku kwa nungono yangu inaniuma. Inaniuma kwa sababu nilienda kwa baa huko nikaenda kuomba shilingi 200 ya kununua Tusker alafu mtu ananinyima. Hala. Otiende, hebu kuja hapa. Kuja hapa uende uninunulie mfupa ya nini? Supu ya mifupa ya nguruwe. Ati unaenda kuambia tap tap the screen and fuata msichana yangu. Enda hapo kwa page yake leo umfollow. Umenisikia? Enda huko kwa mama Ng'ane huko chini uninunulie mfupa ya ginene, mfupa ya nguruwe. Mnaona huyu mtoto yangu mdogo. Chukua pesa huko kwa Akoth. Akoth pea yeye shilingi 100. Huko kwa kinene yangu inaniuma. Pia yeye shilingi 100 enda kaniletea mfupa ya nguruwe huko chini. Sasa mnaona huyu mtoto yangu mdogo nilimzaa hapa. Wakati nilimaliza kumzaa bwana yake akakufa. Sasa mimi bwana yake alikufa, mimi unaona mimi ni strong woman. Alafu kuna mtu, mrirekodi, record hadi hii hapa. Thank you for the gift. Thank you, thank you for the gift. Thank you. Thank you so much for the gift. Kuna mtu alinirekodi hapa ati anasema ati alafu ananika kijana yangu Flaqo. Ati mimi niko kwa natusi watu. Mimi situsi mtu. Kama umekuja hapa kunichokoza, mimi nakutusi. Ni rekodi hii upeleke tena kwa Nairobi Gossip. Yawa, Akoth. Ni ng'ato anakuja hapa alafu anarekodi hii kitu anapeleka kwa Nairobi Gossip. Sasa ulipata nini? Ulipata nini after kunipeleka kwa Nairobi Gossip? Tap tap the screen. Thank you for the gift. Thank you for the gift. Thank you for the money gun. Thank you for the money gun. Mi mtu usiniletee, usiniletee. Toka hapa. Huyo ni nani? Moderator, moderate, moderate. Huyo mwenye anaekaga nini? Akoth, chukua hiyo simu yako ingine, block hao watu wenye wananitusi. Wanatusi nani? Mi mtu asinijaribu. Ati mtu anaipeleka Nairobi Gossip. Nairobi Gossip.
Anyway, guys, I've really tried. Make sure you like, comment and share. Okay? It was just for fun and I just love the woman. Si ati tuna si kwa ubaya, but in a positive way. I just love how she speaks as
Ati mwanaume unaacha shilingi 100 kwa nyumba, alafu kirudi makende na peperuka kama bendera ya Kenya. Ati unaacha shilingi 100 alafu nataka mtoto wangu mwenye next president akufanani, akufanani, akufanani.
God, choose wisely. Mi sielewi ngo.